Nyingi serikali inapotoa maelekezo yanachelewa kutekelezwa au hayatekelezwi kabisa au hayatekelezwi kikamilifu kwa sababu ya kukosekana kwa usimamizi kwenye ngazi za kata na vijiji. Mathalani, hivi sasa serikali imefuta ushuru wa kusafirisha mazao yasiyozidi tani 1 na tozo nyingine mbalimbali kwenye kilimo zaidi ya tozo karibu 80, uvuvi karibu tozo 5, mifugo zaidi ya tani ya tozo 7 na kadhalika. Hayo maelekezo lazima yafike kwa wananchi kwamba ukibeba mzigo usiozidi tani 1 huruhusiwi kulipa tozo yoyote. Ninafahamu hili ni pigo kwenu kidogo, kwa sababu mlizoea kukusanya huko, lakini yakishatolewa maelekezo, provided ninyi ni watumishi wa serikali, lazima myatekeleze. Hayana choice, ni lazima myatekeleze. Aidha, hivi karibuni serikali imeanza kugawa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Ni jukumu lenu kuhakikisha maelekezo hayo na mengine yanayosimamiwa ipasavyo katika maeneo yenu. Ninafahamu katika vitambulisho vidogo vidogo wakurugenzi wengi na watendaji wa kata hamkulifurahia, kwa sababu mlikuwa mmezoea kwenye kata zenu wale wajasiriamali wadogo wadogo akishaweka mchicha wake lazima alipe 500 kwa siku au 1000 kwa kupanga viazi vyake. Kesho tena analipa 1000. Kwa hiyo kwa mwezi atakuwa kama anafanya biashara kila siku atalipa 30,000. Kwa mwaka ni 30 mara 12. Unajua ni laki kadhaa zitakazokuwa zimeingia. Leo mtu anakwenda anafanya biashara yake kwa shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Hilo najua halikuwafurahisha, lakini ni lazima mlitekeleze.